Mambo vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama kawaida bana, sisi ni kukuhabarisha matukio yanayosumbua mitaa. Leo tumemtembelea Mama RATIFA. Huyu ni mama wa RATIFA, RATIFA ambaye ni mke wa Hasani, ambaye mtoto wake mwisho wa siku aliingizwa katika masuala ya utafutaji mali, masuala ya ushirikina na mama mkwe wake, lakini yule mtoto alimezwa na joka. Sasa leo tumekuja kwa bibi yake na yule mtoto. Huyu ni mama wa RATIFA, ana habari juu ya mwenendo wa RATIFA na mwanaye, anafahamu kwa sababu damu hii ni sawa na damu yake. Mama, habari ya saizi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Mbona kinyonge sana? Unaumwa au ni mawazo tu ya mwanao?
Wala tu mawazo, afu sijisikii vizuri kidogo, mafua yananisumbua.
Mama, mafua ndo ya kufanya wewe mnyonge kiasi hicho?
Nategemea, siku nyingine unaamka tu binadamu unakuwa siku nyingine uko sawa, siku nyingine unakuwa uko sawa, na inakuwaga tu hivyo.
Mama yetu, sisi tumekuja kwa habari ya mwanao RATIFA. RATIFA, hizi habari za yeye na mtoto wake umezisikia anavyoteseka kule mtaani? Ushazipata hizi habari au bado mna wanasema kwamba mmefungiana vioo, yani hamna mawasiliano yoyote wewe na mwanao mpaka saa hizi?
Mimi na RATIFA kiukweli hizo habari mimi nazisikia tu mtaani kwamba mwanae sijui amesharudishwa, sijui ametapika, sijui amecheuliwa na mtoto sasa hivi yuko katika hali mbaya, mtoto yupo yupo tu, nasikia mwili mzima mtoto ana mabaka mabaka, yani haeleweki tafrani. Unaona, lakini kutokana na mimi mwanangu hanielewi wala hanisikii chochote nitakachomwambia mimi. Kwa sababu nimemuita, nimejitahidi niongee naye, nimwambie kuhusu hali ya mtoto inavyoendelea na kuhusu mwanaume wake huyo Hasani aliyotapikwa. Lakini nasikia wanataka kurudiana. Mimi kama mzazi nikamuita RATIFA, nikamwambia kwa nini unafikia stage ya kutaka kurudiana na ule mwanaume? Hebu kwanza angalia nini hatima yako. Mama yake tu picha linaanza, yeye mwenyewe haonekani. Unafikiria mtoto sasa hivi yuko katika hali gani? Ina maana yule sasa hivi sio mwanaume na hafai. Embo achana naye. Mwisho wa siku itakuja kutokea makubwa zaidi. Lakini kutokana na mwanangu mimi RATIFA ni mbishi, hanisikilizi mimi. Anaomsikiliza chini ya jua yule mama yake mzazi, Mama Salama. Kwa mwisho wa siku na mimi nimekaa tu namsikilizia nini kinaendelea. Ila kwa sababu mimi najua ni mzazi, najua ipo siku yatakapomfika hapa, atakapohitaji msaada wangu mimi kama mama yake.
Ipo siku. Kwa hiyo unasubiri siku ifike akufate yeye.
Kwa sababu sasa hivi nimemuita, najaribu kuongea naye, ina maana ninatokea huku, ninaingilia huku, natokea huku. Ina maana kila ninavyomshauri, kwa sababu mimi yule ni mtoto wangu, isitoshe namuonea huruma, afu hususan ni mjukuu wangu yule mwingine, yule mtoto anateseka. Mtoto sijui ana mabaka, mtoto haeleweki, mtoto haongei, mtoto yupo yupo tu. Sio yule mtoto wa zamani ambaye anakuja anacheka bibi, lakini sasa hivi lipo lipo tu kama roboti, kama yani hata haieleweki. Sasa unafikiri nini hatima yake? Mwisho wa siku si analea mazombi.
Kweli.
Lakini mtoto yule pale hashauriki. Labda mama yake mzazi atakapokaa chini, huyo mama yake mzazi wa pili walomzawe, atakapokaa chini, atakapomueleza, labda ndo atamuelewa, watajua wafanyeje. Lakini sio mimi nikaongea na RATIFA akapate kunielewa kama mama yake mzazi.
Kwa hizo habari ulizosikia juu ya huyo mtoto, yani mjukuu wako, na ulivyo umeweza kupata nafasi ya kumuona au umesikia tu, umesimuliwa tu jinsi alivyo?
Mimi yule mtoto nilimuona kwa sababu aliposikia kakake kaja, alikuja kumwangalia. Kwa hiyo alikuja na ule mtoto. Kwa hiyo mazingira nilomuona ule mtoto, ambao ule mtoto ucheshi wake, mtoto kama mtoto, asikwambie mtu, mtoto akiwa na afya njema, mtoto anakuwa mchangamfu, lakini mtoto kama hana afya nzuri, hawezi kuwa mchangamfu, na achangamkagi mtoto akiwa na afya mbovu. Yaani kabisa unajua huyu mtoto ni tatizo. Sio ule mtoto wa zamani ambaye anacheka, anachangamka, bibi, yaani yeye lipo lipo tu, alafu ule mwili wake, ngozi yake sio nzuri, ina maruturutu, yani haieleweki. Yaani kiujumla ndo nikakaa nikaongea naye. Mtoto huyu nini hatima yake? Na baba yake ndo kama hivi, nataka nirudi na mume wangu. Kaambia RATIFA, kumbuka yule sio mwanaume. Mwanaume ameshatapikwa, mama yake haonekani. Unafikiri kitakachofuata nini? Mwisho wa siku utatolewa mpaka wewe mwenyewe kafara. Kwa sababu asikwambie mtu, familia kama familia, mwisho wa siku Hasani huyo atalisi mikoba hata mama yake mzazi. Picha itaendelea. Unafikiri inakuwaje?
Basi bana. Nje ya wewe kumbembeleza RATIFA aweze kuwa mpole, RATIFA aweze kufanya juu na chini, lakini Kuna juhudi gani ambazo wewe kama bibi wa mtoto ulizochukua mpaka saa hizi badala ya kusubiria Latifa aje mwenyewe akuombe msaada? Kuna juhudi zozote ambazo umezifanya kumwokoa mjukuu wako?
Yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe anakuambia Mama Salama analishughulikia hilo swala. Sasa wewe kama wewe mtangazaji utafanyaje?
Ni mjukuu wangu, ni damu yangu, lazima nipambane.
Sasa ndiyo mjukuu wako lazima unapambana. Unapambana kwa staili gani? Na ikiwa mtoto hukabidhiwi, anakwambia yupo mtu anaomshughulikia. Ndio maana nakwambiaje, inafikia kipindi hata kama wewe nyumbani na familia yako, inapotokea mtoto wako siku kila unapomuelekeza mtoto wako haelewi, unachomuelekeza njia hii, maana basi kwambie mtu siku zote, mtu yoyote anaokuambia tembea mchana ni mtu ambaye anakupenda. Anaokuambia tembea usiku siku zote fanya nini? Hakupendi. Sasa mtu unapomuelekeza fata njia iliyonyooka, yeye hataki, anafuata ushauri wa mtu binafsi. Sasa nafikia kipindi inabidi na wewe uwe kama mpenzi mtazamaji, yani muangalie picha inavyoenda. Lakini mimi nina imani ipo siku Latifa ananidharau, lakini ipo siku mimi najua atakuja kujua umuhimu wangu nikiwa mimi kama mama. Yani still tabakia tu kwa mama yake, hatopata mama mwingine chini ya jua isipokuwa ni mimi. Mimi anaonidharau huyo, mimi nitaendelea kubaki mama yake tu, sintobadilika. Yani hilo akae atambue.
Sasa nje ya Latifa kukusumbua na ili hali umeona hali ya mjukuu wako ni mbaya, ni anateseka, umemshirikisha nani? Kwa sababu najua wewe una mwanaume saizi, mume wako umerudiana, mnaishi maisha mazuri sana. Je, hili umeshamshirikisha mume wako au nao umeamua kukaa kimya sasa unasubiri Latifa mwenyewe mpaka atakapokuwa mpole?
Yani kuna kitu kimoja mtangazaji hapo hujakielewa. Ushasema yule ni mume wangu, ina maana mume wangu, ina maana ni familia yangu. Ina maana kinachotokea chochote kwenye familia yangu, mume wangu kama mume wangu anakosaje kujua? Kwa sababu yule Latifa ni mwanae, yule ni mjukuu wake, anakosaje kujua? Ina maana ni swala ambalo inatakiwa sisi kama wazazi tukae chini tujadili, mtoto wetu yuko hivi na hivi, tunafanyaje? Kwa hata baba yake mwisho wa siku anakuambia kama hataki muache. Kwa sababu mimi mwenyewe pia nilijitahidi kumshughulikia yeye, lakini mwisho wa siku mimi mwenyewe pia hata baba yake anashindwa kumshirikisha. Sasa hii utafanya nini?
Kuna wazee, babu yako, naamini wewe una babu, una bibi, una shangazi, una mjomba. Je, mmeshapigia hata simu kueleza kwamba jamani, nina mjukuu wangu hali yake ipo hivi na hivi na hivi, leo msiba ilikuwa ni haya na haya?
Sasa umpigie simu babu ikiwa mimi ndo mama mzazi na mimi ndo mjukuu wangu ambaye kazaliwa kabisa na mwanangu. Mwanangu mwenyewe hajashirikisha. Mimi nishirikishe mtu, huyo mtu atapata msaada gani? Labda Latifa atashirikiana vipi na huyo mtu ambaye mimi mama yake mzazi ameshindwa kunishirikisha? Yaani kuna vitu vingine mwenyewe wapo uangalie vitu vilivyokuwa havina muiano. Unaona? Kwa sababu mimi siwezi eti nikampigia simu labda bibi yangu, bibi mjukuu wako huku hivi na hivi, ni kitu ambacho akiingii kabisa. Kwa sababu ikiwa kama mimi mwenyewe nimeshindwa kushirikishwa, huyo mwingine huko inakuwaje?
Basi bana, sisi hatujui migogoro yako itaisha lini, lakini huu mgogoro sio mzuri sana. Fanyeni hima mmokoe mjukuu wenu. Yule mjukuu ninaamini anateseka saizi.
Anateseka na hisi mama yake mwenyewe labda anapenda mwanae ateseke. Ngoja tuone Mama Salama atakapoishia kwanza, mganga mkuu.
Kwa hiyo baada ya Mama Salama ni zamu yako wewe.
Atakaposhindwa ndo atakaposhindwa kabisa atajua mama sasa hivi nimeshindwa, mama nimekuja kwangu naomba nisaidie. Mimi najua tu ipo siku atakuja kuomba msaada.
Bana mtazamaji, tulitarajia kwa Mama Latifa kutakuwa na tiba ya kumwokoa yule mtoto. Tulitarajia anaweza kuwa na bidii yoyote ambayo imefanyika kumwokoa yule mjukuu, lakini hayo ndio maelezo ya mama yetu anayotujibu hivi sasa. Mama Latifa, kuna watazamaji wanakutazama, walitarajia kuna bidii kubwa sana ambayo ungekuwa umeifanya kumwokoa yule mjukuu wako. Unawaambia nini hawa watazamaji ambao umewaangusha kwa kusubiri Latifa aweze kuwa mpole, apoe, ili hali mjukuu wenu anateseka?
Sasa yeye huyo mtazamaji anachosema mimi nimemwangusha kwa staili gani? Hebu kwanza just imagine mimi ningekuwa wewe, afu Latifa angekuwa mwanao, wewe kama wewe mzazi ungefanyaje? Nafikia kipindi mzazi inabidi ukae tu kumwangalia mtoto wako nini anachokifanya, kwa sababu mwisho wa siku unaongea, mwisho wa siku unachoka. Mtoto mwenyewe akupe ushirikiano, unafikiri utafanyaje? Anamthamini mtu wabaki kuliko wewe mzazi wake. Kwa hiyo inabidi nawe ukae tu mwisho wa siku muangalie, ujue hatima yake. Lakini mimi na imani ipo siku atapotaka msaada wangu mimi kama mama yake mzazi, mimi nipo nitampokea, kwa sababu ule ni mwanangu na yule ni mjukuu wangu.
Lakini wakati huo mnasubiria Latifa awe mpole aje kwako aombe msaada, hali ya mtoto inazidi kubadilika kuwa mbaya zaidi. Hapo umesahau kwa majuto ni mjukuu.
Hakuna majuto ni mjukuu wala majuto wala kindengele. Kwa sababu gani? Kwa kitu Latifa mwenyewe kama mwenyewe nahisi labda anafurahia mateso ya mtoto wake. Labda yupo mganga wake mwenyewe anamwamini. Kwa sababu mimi pia sio Mungu, Mama Salama pia sio Mungu. Labda kama una Mama Salama ndo Mungu Wake mtu anaompa msaada wa kila kitu.
Basi sawa, sisi kabla ya kusubiri komenti za watazamaji, lakini sisi tunaweza tukaacha komenti yetu ni moja tu kwamba fanya juu chini umsaidie mjukuu wako, fanya liwezekanalo umsaidie mjukuu wako, achana na RATIFA, fanya himo umsaidie mjukuu wako.
Haya, nitajitahidi.
Bana, mama RATIFA atajitahidi kumsaidia mjukuu wake. Sisi tutaendelea kufuatilia taarifa ya mjukuu wake.